Yaani mtulie kama jinsi mnavyoonekana kwenye sura zenu. Haya. Nataka mniambie kwa nini dada yenu ananiroga? Dada yenu ana shida gani na mimi? Eh? Maana haiwezekani mimi usiku mzima nashindwa kulala kwa alarm starehe na mke wangu. Nyinyi mimi kuambia siku hizi mbili tu tatu hapa, mmeanza kuniroga mimi taratibu taratibu. Hii dada yenu amenifanya mimi gunia la mahindi, kanifanya mimi debe. Ananikalia mimi kila siku nikiamka mimi asubuhi naumwa kama vile nilikuwa nafanya mazoezi. Eh bana, ebo. Sikiliza niwaambie kwa makini. Hata nyinyi mnavyoonekana nyinyi. Nyinyi naye mtakuwa ni wachawi nyinyi. Macho yenu yanaonekana kabisa nyinyi ni wachawi. Na pua zenu zimewasimama kama vile nani pua za Wafilipino. Eh? Halafu wewe ni mwanamume mwenzangu. Wewe ndio unakuja kuniloga mimi. Unamloga mwanamume mwenzako, si bora hata mtoto wa kike. Akiolewa kuna mwanamume mwenzake una nini akiolewa kule na mwanamume ataenda kumloga mume wake kule. Eh? Sasa wewe mwanamume mwenzangu unakuja kuniloga mimi kweli? Eh bana wewe. Sasa nataka nijue kwamba dada yenu ana shida gani na mimi.
Mm.
Eh?
Dada yetu mchawi.
Eh, mchawi kwani uongo? Si mchawi kweli? Eh?
Tutamfikishia salamu zako.
Eh, mfikishie mwambie kwamba mimi sirogeki, mimi mwenyewe chuma, chuma chenyewe. Kama bendera chuma, hapa mlingoti chuma. Hapa sirogeki, niko fit katikati. Eh, namwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Eh, akija tu mimi radi. Akija tu yaani mimi siogopi chochote, siogopi. Niko vizuri. Haya, fanyeni kuondoka. Toka. Toka na usinitumbulie macho, toka. Ondoka. Ha? Hiyo mtakuwa tu watu. Baba yangu. Wewe mwanamke. Yaani unakula bila kuomba dua? Kweli? Tangu lini? Yaani sasa hivi wewe masuala ya kuomba sasa hivi imekupitia pembeni, si ndio? Unakula sasa hivi, yani unakula unajiachia yani bila kuomba dua. Hii. I see. Eh, Mungu wangu. Hii ni bara gani hili? Mke wangu. Mke.
Mume.
Mke.
Mume.
Hii chumvi au umepewa gunia la chumvi kwa kumwaga kwenye bwawa? Hmm? Chumvi yote hii imetoka wapi huko?
Sasa wewe unaona. Maana vitu hivi sisikii mume wangu kwenye chakula.
Uisikii? Wewe tangia ni chumvi ukaisikia? Imekuwa nyimbo hii au imekuwa biti? Mpaka uisikie. Haya sasa. Umeandaa chakula? Hmm? Maji hakuna, chupa ya chai hakuna. Haya, kwa mfano sasa mimi nakabwa hapa na chakula. Nafanyaje? Niamke niende ndani kuchukua maji, sio?
Uliacha la sukari.
Hii.
Ulivyoondoka asubuhi si umeondoka wewe kama wewe tu hapa.
Ila kweli niondoka mimi kama mimi nakumbuka hivi.
Eh, basi chakula kikole hivyo kikikaba, nyanyuka tena kuchukua maji.
Ndani. Eh?
Eh.
Kumbe. Wewe unataka mimi nife, si ndio? Eh? Nakula na nakula.
Sasa si yule.
Sasa lakini mke wangu, vipi kuhusiana na ile wazo langu ambalo tuliongea mimi na wewe jana usiku? Hmm? Ombi langu vipi? Umefanyia kazi?
Oh.
Mm.
Kwa kweli mume wangu, kuhusu ile ombi lako jana usiku.
Mm.
Kwa mimi siko tayari. Sipo tayari kabisa, sipo tayari kuhama.
Hii, kwani mke wangu wewe hapa unachoking'ang'ania kukaa hapa nyumbani hapa ni nini? Unang'ang'ania kuna kizingiti hapa kwa endelea kukaa hapa. Mimi nishakwambia hapa kuna wachawi wanakuja kila siku, wananiroga mimi kila siku usiku, wananikalia kila siku, nikiamka asubuhi mwili umechoka, chaka chaka chaka.
Hivi mume wangu, kila siku nakuloga wewe mwenzangu? Hmm?
Utajuaje? Pengine kama damu yangu ni nzuri.
Kila siku nakuloga wewe. Eh? Tunalala kitanda kimoja, nyumba moja, shuka moja.
Mmoja. Eh? Shuka moja na mto mmoja.
Alafu leo kuloga mimi siloga niache tu.
Utajuaje? Alafu uwezo ukashangaa mke wangu, wakawa naendelea mazingira kwa mwanachama nikawa mchawi pia, ukashangaa kaja akakuroga na wewe hapo. Ndio maana nataka tuame mapema twende mtaa mwingine tofauti na huu. Huu mtaa wanaroga mama. Si asubuhi, si mchana, si usiku, wenyewe 24 hours wanaroga. Kwa hiyo kuepusha shari, Maana hao hawachagui kwamba wanaroga, wanamroga pastor, wanaroga mchungaji, wanaroga shehe. Na mimi kutokana mimi sasa hivi kwa sababu msikitini siendi sana, ndio maana wananiwinda winda, wananiroga roga sana. Hii na mimi sana Mwenyezi Mungu wangu sana kwa hizi siku mbili tatu hizi. Ndio maana wananiroga.
Alafu pia nina mashaka na wewe. Usikute wewe ndio mchawi mwenyewe katika hichi kijiji. Unaloga wenzie, alafu kazi unakaa kwa kusema unaniloga, unanifanya hivi. Mchawi ni wewe mwenyewe. Na hichi kifimbo chako hichi hapa hichi. Kinatudidimiza sisi kiuchumi hichi kifimbo.
Sasa kwa hiyo mimi ni mchawi, si ndio? Mimi ni mchawi.
Sasa nafikiri nitasema nini? Wewe ndio mchawi, ndio unaloga wenzie, alafu kazi unasingizia mimi nalogwa mimi kila siku, wewe unalogwa wewe tu, mwenyewe tunalala wote.
Hii.
Mbona mimi silogwi? Eh?
Si, hii kweli kiboko hii.
Mimi silogwi na hiyo fimbo, mimi na mashaka nayo fimbo mume wangu hiyo. Hiyo. Ehe, tudidimiza sisi kiuchumi hiyo fimbo. Eh.
Eti kiuchumi wapi? Sasa kiuchumi ningekuwa na kibanda pale. Mimi si naonyesha familia hapa. Mimi si naenda matumizi hapa. Eh?
Hivi kweli wewe unachokiongea unakielewa kweli mke wangu? Unakielewa kwa unachokiongea? Hii itakuwa balaa nyingine hii.
Nasema hapa sisi kwako.
Sasa mimi nasema kwamba mke wangu hapa tunahama.
Hatuami.
Hapa tunahama.
Nimesema hatuami.
Hapa tunahama, iwe ni kwa hama kwa nani kwa nani hapa kama hama iwe ST, iwe Toyota, hapa tunahama. Unaenda wapi sasa? Eh? Sasa nenda. Chakula kingine hichi hapa. Hichi hapa. Sasa mimi naye bumbumbu si ningeenda kwanza ndio ningesema. Hai. Mimi chizi kweli. Sawa, hamna shida. Na mimi nalala hapa hapa, siendi kazini leo. Tunaona hata tu na matumizi hapa. Mshezi mmoja wewe.
Hapo niandikie noti ya lounge, nimeng'oa kidogo, tunajua majukumu ya hapa na pale nyumbani hapo ni mambo ya nini. Oh, tulia kwanza. Eti. Nyinyi watoto. Hebu simameni kama mshumaa kwenye maulidi. Hapo watoto wenyewe mbona hamna nidhamu, hamna heshima? Eh? Mimi si kama baba yenu, kama kaka yenu, mnachoshindwa kuniamkia nini? Kwanza ukome. Komeni alama kubwa. Sawa? Hivi nyinyi watoto nyinyi mnajifanya kama siwaelewi, mnaniona kama mjinga, eh? Kama si understand. Sawa? Sasa kwa taarifa yenu. Sijui mmenisoma hapo? Huu mwaka mumekoma na huu mwaka mumeushindwa. Sawa? Nataka niwafanyieni surprise kubwa sana. Naanza na dada yenu. Shanisome? Alafu nafika kwa nyinyi. Ndani. Usiku mnafanya kazi ajabu ajabu usiku. Asubuhi basi mnajitu kama wema. Kama wema, kama wastaarabu, kumbe nyinyi wachawi.
Sasa afande Maputo, kwa sisi tumefanya nini? Sisi tumekosa nini? Eti penseli.
Eti.
Kumbe sasa kwa taarifa yenu, kama serikali haiamini kwamba kuna uchawi duniani, mimi inabidi nipange sheria, niipindue sheria ile, alafu nipange sheria yangu kwamba uchawi upo. Naanza na dada yenu kumtia ndani, alafu nafuata nyinyi na wawekeni ndani, kwa sababu nyinyi wachawi. Mtoto mdogo afu wewe mtoto wa kiume, wewe msela msela, wewe unakuwa mwanga, eh? Unakuwa mchawi mchawi, mtoto mzuri mzuri, handsome, unakuwa mchawi. Afu wewe urefuki, umemeza vitu vizito na utolewa kama. Hebu tembeeni huko, tokeni hapa. Mupotee kama mnavyopitaga usiku. Kunguni wa kienyeji wewe. La.
Iwe.
Kipenseli.
Ah, bwana.
Lawama. Mambo yameisha bwana.
Lawama tena wapi? Hebu hapa nisifike kwanza. Afande Maputo. Eh? Ah. Unajua nini? Unajua afadhali nimekutana na wewe njia hii. Yaani nilikuwa nakutafuta sana.
Wewe una tatizo gani? Eh? Hapa nilipo mimi mwenyewe nina matatizo. Sawa. Sasa hata nikisema nikueleze na mimi matatizo yangu, wewe huwezi ukanitatulia hata siku moja. Sijui unanielewa? Sawa, wewe huwezi ukanitatulia.
Ah, kwa sababu kila mtu ana matatizo yake sasa hivi, si ndio?
Eh, maisha yamekuwa magumu.
Ah, kumbe ndio maana sasa hivi watu katika maisha hawafuatiliani.
Eh, hawafuatiliani.
Eh, kwa sababu matatizo ya maisha magumu yamekuwa ni chanzo cha watu kutokufuatiliana kwenye maisha, si ndio?
Ni kweli.
Uacha wewe. Uacha.
Wewe Ah, unazingua.
Wewe. Sasa Afande Maputo. Unajua nini? Unajua wewe unajiona hivyo uko mwaya mwaya. Wale watoto wanakuroga. Hii unajua ni kwa sababu gani mpaka unafikia tu kwanza unaonekana haueleweki eleweki, eh? Unaonekana ni afande mjinga mjinga, mpumbavu mpumbavu. Eh? Sio unanielewa vizuri afande?
Nakuelewa vizuri.
Hii.
Nakuelewa vizuri.
Na uelewe. Sasa kitu ambacho kinatakiwa hapo kufanya kitu kimoja tu. Sio unielewa vizuri? Wale watoto kwa sababu serikali haiamini ushirikina. Sio unielewa vizuri?
Ni kweli kabisa. Lakini mimi nauamini.
Wewe,
Mimi naamini kuna uchawi.
Eh? Wacha wewe.
Wewe mbona umekomana leo?
Wewe mpuzi nini? Wewe si unaenda depo wewe. Mimi uko maana kati umekomaa kama string.
Eh? Wewe umekomaa?
Ah bwana wewe, mimi sijakomaa kuliko wewe. Sasa sikia. Kwa sababu wewe unaamini ushirikina upo.
Eh.
Tengeneza serikali yako binafsi kwa ajili ya watoto. Kamata wale watoto, tia roka.
Tia ndani.
Sio roka ya serikali tunajua sisi, ya kwako binafsi.
Yangu mwenyewe binafsi.
Ili wakae kule wasitoke kutusumbua sisi huku.
Hilo baba limepita.
Limepita eh?
Waingereza wanasemaje?
Wanasema accepting.
Accepted is a national language.
Imekubalika. A language is a professional.
A guidable speech.
Okay, is a professional.
A guidable speech.
Okay, fine.
Thank you, madam.
Thank you. Nani madam? Me is not madam. I'm a teacher.
Ah, okay.
Yes.
Thank you very much to do somewhere chicken girl.
Oh, whoa, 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 stop, my man. You got my fuck, man. Yes.
Umesema jambo?
Wewe.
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 Wewe, unaniumiza.
Wewe. Wewe.
Wewe. Unajua?
Eh?
Mteko.
Wacha.
Wewe.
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 Unanitekenya bwana wewe.
Ah, unajua nini?
Eh.
Ngoja mimi niende.
Hey, kwa sababu hakuna shida, kwa sababu tukiendelea kuangalia hivi watakuja kutuumiza sisi.
Eh, wewe unaendaje?
Ah, samahani.
Nenda.
Sasa jitahidi bwana.
Na hapo jamani.
Maputo. Hapa ni Maputo. Maputo. Ah, wacha.
Hatari.
Baba jitahidi.
Wana hatari wale. Hatari. Yaani mafanya milioni 3 yote ST. Kutembea kwa miguu kazi. Kwa sababu hapana mafuta mimi.
Njoo.
Mimi? Unajua mimi huwaga na deal na masuala ya kisheria, yani kiserikali. Mwizi akikamatwa basi ndo na sina mimi mambo mengine. Sina mambo.
Unadhani mimi sijui mipango yenu mnaopangia wadogo zangu? Naijua mipango yote kabla sijaambiwa.
Mimi sina njama yoyote niwapangia ndugu zako, kwa sababu wadogo zako nawapenda kama mabinti wengine hapa mtaani au kama watoto wengine hapa mtaani. Hey.
Wewe jitetee, ila adhabu yenu ni kubwa na inachemka. Mnachokipanga kisha.
Hivi Sophie, wewe Sophie, jua lote hili wewe umekaa hapa. Haya, umekaa hapa unamsubiria nani?
Nipo hapa nakusubiria wewe.
Hi. Hi. Sasa wewe umejua kama nilikuwa napita nje? Ah, sawa, nimesahau. Nimesahau kama wewe kidogo. Ah, samahani. Nimesema tu lakini sina maana hiyo mbaya. Ah, nimesema tu. Haya. Una shida gani na mimi?
Shida yangu kubwa kukusubiria hapa. Nimekuja hapa kwa sababu yani wewe unapenda sana kuwafuatilia wadogo zangu.
Hai.
Nataka nikufanye kitu kibaya ni utaweza kuamini katika maisha yako kwamba uache kuwafuatilia wadogo zangu.
Ah. Hai, mambo ya kufanyana vitu vibaya tuyaache sasa hivi, tusifanyane vitu vibaya. Mimi na familia, sawa? Tusifanyane vitu vibaya. Mimi kwanza nina ubuyu nataka nikupatie. Si umenielewa vizuri? Mimi sina bifu na wadogo zako wala sina bifu na wewe. Si umenielewa vizuri? Kuna mtu ana bifu na wadogo zako, na sio wadogo zako tu, hata wewe pia. Afande Maputo si unamjua? Unamjua eh? Sasa Afande Maputo ameweka mbinu mbadala. Amesema kwamba yupo radhi apingane na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuunda serikali yake mwenyewe maalum. Si umeelewa vizuri eh? Kwa ajili ya wadogo zako. Na sio wadogo zako tu, hata wewe. Kasema Hatakapowaona mahala popote anawashika na kuwatia lock up. Na sio lock up unaijua wewe ya serikali. Ah ah, hapana. Lock up, ana lock up yake maalum.
Mimi nakupenda sana. Ndio maana mpaka leo hii sikufanyi chochote nakutokea tunaondoka. Penzi kama wewe.
Sofia. Hey, God. Hey, Mungu. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka. Mitume Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam. Haya ya ya. Sofia, wewe unipende mimi? Wewe hujui kama mimi nimeoa? Mimi sina mke. Ah, hapana. Yaani bora niongeze mke wa Nipo mjinga na kitambo timamu kweli kweli. Sifikiri ni boya. Oh.
Dada, leo umenifurahisha. Maalum wakomesha. Watakoma kutuita chawi.
Lakini dada, sisi si ni wachawi kweli?
We, koma. Tena hilo neno usiseme tena. Kila unaposema hilo neno unatupunguza sisi nguvu, umesikia?
Nisamee dada. Ila ili sisi tuyakomeshe hayo mambo, tunatakiwa tufanye nini?
Hilo ndo jambo zuri ulilouliza. Tuwe tunafanya mambo yetu vizuri, usiku safi kabisa, mchana kwa kawaida. Msiwafanyie watu baya mchana. Umesikia Rozana? Sawa dada. Umesikia?
Kwani tunastuana eh? Kuna nini sasa huko?
Huyu nani Sofia huyu.
Sofia?
Sofia anataka kuniua. Kanitokea njiani.
Wewe kila siku Sofia, Sofia anataka kuua au Sofia kwani kwa nani kwani?
Ah, sasa unafikiri mtaa huu utamwongelea nani kama sio Sofia? Sofia sio wachawi hapa mtaa huu. Au unafikiri nitamwongelea nani? Kanitokea mimi njiani nusu nani uwe. Ndio maana nimekuja baruti baruti hapa nyumbani.
Sio bure, atakuwa mke mwenzangu.
Ah, Hey.
sio bure.
Mke mwenzako tena? Jamani, haya yametokea wapi jamani? Kwani?
Hebu nipishe na kofia yako mimi nifanye kazi.
Nakupisha. Lakini mimi ninachokuambia mke wangu hichi ni kweli, sitanii mimi. Sio unaona mechi hizi? Unaona mimi mwendawazimu? Sasa nakwambia hivi, haya ninayokuambia ipo siku utakuja kuiamini kwa macho yako hayo mawili. Sio unaona vizuri?
Bwana nimekuchoka bwana.
Bwana wako ni mimi, kuna bwana mwingine zaidi ya mimi? Mpumbavu nini wewe? Alafu sikia. Usio kanitia hapa nikakuchapa makofi ya kila aina ya rangi. Na kofia lako hilo kama vile nani kuku nani kama lema la kuku.
Kama vile ganda la chungu.
Eti? Sasa sikia. Usio kanitia hasira sasa hivi nikakuchapa makofi ya kila aina ya rangi. Ukaniletea mimi nani msala. Naondoka na kwenda kwa rafiki yangu Kurosha. Ila nikirudi hapa. Wewe.
Aha, bwana Mboteko, mbona kasi kama la mwendo kasi vipi?
Niko speed kweli. Na nipo kasi. Naelekea kazini kwangu.
Vizuri.
Ah, hivi bwana Kurosha, huu mtaa wenu nyinyi mnaishi vipi?
Sijakuelewa una maana gani na unamaanisha nini?
Yaani namaanisha kwamba yani nyinyi tangu mmeanza kuishi katika mtaa mnaishije ishije? Yaani mnaishije ishije katika mtaa nyinyi?
Mtaa sisi mbona tunaishi tu Kama tunavyoishi unavyotuona.
Ati? Yaani wewe kichwa chako ni kigumu kuelewa kama jinsi mwenyewe ulivyo. Eh? Mimi ninamaanisha kwamba hawa wanga wa usiku usiku wanatuwangia wangia, nyinyi mnaishi nao vipi? Ndio maana yangu.
Bwana Mboteko, acha imani zako za kishirikina. Sisi mbona tunaishi tu mtaani eh?
Na kuhusu kama hivyo wewe wanakuloga, wewe vumilia tu. Mbona sisi tunaishi?
Sikia. Wanakorosha. Huu mtaa ni noma, huu mtaa ni kiboko. Huu mtaa kuna wachawi wasiokuwa na idadi. Na wanaroga vibaya mno. Si mimi vizuri. Alafu kitu kingine, kama nyinyi mmezoea kulogwa, na ndio maana akili yako pia imekuwa ni nzito kufikiria swala ninalokuuliza hapa mapema, kulichanganua kwa haraka haraka, kwa sababu wamenyofua akili yako, wamepandikiza vitu vyao kwenye akili yako. Ndio maana kufikiria kwa haraka haraka wewe huwezi.
Bwana Mboteko, acha imani yako. Acha imani zako potofu za kishirikina. Mbona sisi tupo tunaishi na bado tunaendelea kuishi? Narudia hilo swala. Sisi mbona tupo Bwana Mboteko? Wewe tatizo nini?
Ili jobo linu pengine utakuwa unaishi, lakini pengine unaweza kuwa umekufa, lakini unaonekana unaishi. Nipisha nipite mimi.
Tumekuja kumuonyesha jinsi mtaa wetu ulivyo kwa siku ya kwanza. Anaamini afu imani yake ni ndogo. Sasa tutamkaribisha katika mtaa wetu. Nyota yake imetupendeza sisi na atakuwa mwanachama wetu. Anafaa. Na imani yake ni ndogo sana.
Mume wangu.
Okay.
Chai.
Si. Hai. Mke wangu. Yaani mwili wangu nimeamka unaniuma sana hivi. Unajua tangu nilivyoamka asubuhi mwili wangu unaniuma vibaya mno. Yaani kila mara mwili wangu unaniuma. Kweli.
Kwanza kuniambia na leo nimekukalia tena.
Sijana maana hiyo, na wewe mwenyewe unaniambia kwamba masuala ya uchawi wewe huamini. Sasa kwa nini nizungumzie masuala ya uchawi? Mimi nimezungumzia mwili wangu leo nimeamka unaniuma. Sasa nisipokuambia mke wangu nikamwambie nani kama sio wewe?
Okay, sawa. Yaisha, tunywe chai.
Hii. Bwana. Mke. Haya, mbona mtafunwa vipi hapa?
Mume wangu.
Kwani wewe uliniachia hela vitafunio mimi?
Hii ndio sikuachia. Kwani hata ndani wewe una akiba?
Sasa mimi mwanangu mimi natolea wapi jamani? Mimi sifanyi kazi, nipo tu hela napata wapi?
Ah, lakini mke wangu, kwa wanawake jinsi ninavyowajua nyinyi lazima mtakuwa mna akiba ndani. Wewe huwezi ukakosa akiba hata shilingi 200, 300, 500 ndani ukakosa akiba.
Bwana mume wangu mimi sina hela.
Si.
Nitumie chai.
Haya bwana.
Alafu mume wangu. Vipi kuhusu ile ombi langu la jana usiku?
Ombi gani hilo tena mke wangu?
Nilikuomba pesa kwa ajili ya kutengeneza nywele saluni.
Wewe mke wewe. Hey, Mungu wangu. Hey, mke wangu. Yaani mimi hali nilionayo ninavyokuambia mimi najisikia vibaya, mwili wangu unaniuma puti puti. Hey, ukigusa huko naumia, ukigusa huko naumia. Halafu bado naomba hela kwenda saluni kutengeneza nywele kweli? Kweli mke wangu, akili yako inafanya kazi?
Sasa mume wangu mimi nisipokuomba mimi nitamuomba nani?
Lazima uniombe mimi hapa sasa hivi tutakunywa chai bila nani vitafunwa hapa sasa hivi. Halafu naomba ile ukatengeneze nywele. Ah ah, mke wangu ila alipo kabisa. Hii iko hivi. Hapa hakuna cha hela cha nini. Kama unataka kutengeneza nywele, mimi nitakununulia shampoo ya shilingi 1000, utakuja kuoshea hapa hapa nyumbani. Kwanza unakwenda kutengeneza nywele, unataka kwenda kumuonyeshea nani? Na wakati mimi ndo mume wako na mimi ndo naziona nywele zako. Haya, kuna mwingine zaidi ya mimi? Eh? Hapa hakuna swala la kuomba hela kwenda saluni wala nini. Kama ni kutengeneza nywele, haya nitakupatia shilingi 1000, utakwenda kununua shampoo, utakuja kuzioshea hapa nyumbani. Hilo limeisha hilo, halina mjadala tena hapa. Mimi sina hela za kuharibu. Biashara yenyewe unaiona ni ngumu. Haya, leo siendi kazini. Haya, tunafanyaje? Hapa kwenye tumekosa vitafuno vya kusumia hata hii chai. Hii mke wangu. Hii acha mambo yako bwana.
Kwani si yameisha, tunywe chai jamani.
Kweli najua maisha, lakini mume wako najua huwa anakuwa na domo, huwa hapumziki kuongea, lazima aongee. Na mimi naongea kweli kweli.
Basi ongea kuchoko taongea kitu.
Hebo. Hey, gambe. Mke wangu wewe. Oho. Oh oh. Mimi nakwambia kweli mke wangu. Acha habari hizo, habari za pesa sijui nini, achana nazo. Fikiria masuala ya maisha, tunayaendesha vipi maisha yetu basi.
Aha, vipi bwana Mboteko?
Ah, salama bwana. Karibu.
Salama. Vipi? Leta habari bwana Mboteko.
Salama tu.
Vipi, wameendelea kukukalia tena?
Ah. Endelea, endelea.
Wameendelea kukukalia bwana Mboteko?
Ah. Kwa nini unauliza kwamba umenikalia tena? Ina maana kwamba wewe pia utakuwa ni mmoja wapo kati ya wale wanaonisumbua mimi usiku, si ndio?
Bwana Mboteko, mimi ni rafiki yako, napaswa kujua wewe.
Wewe sio rafiki yangu wewe. Wewe utakuwa ni mshirikina, ni mchawi tena maarufu wewe. Haiwezekani uje hapo niulize swali kwamba eti, he bwana, hivi wamekukalia tena? Ina maana kwamba wewe utakuwa ni chama moja na wale wanaonisumbua mimi usiku pengine. Eh?
Shakuwa hivyo tena bwana Mboteko. Ah.
Nakutania bwana.
Ehe, bwana Mboteko, lete habari bwana.
Ah, ndugu yangu, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Ndio.
Ndugu yangu, usiku wa kuamkia leo, I say, hawa wachawi wamenikalia. Wamecheza na mimi baba. Wamefurukuta na mimi usiku mzima. Eh? Yaani hapa ninavyoongea mimi na wewe, mwili wangu unauma barabara. Unauma, unauma kweli kweli.
Wewe.
Na kibaya zaidi nikikaa na mke wangu kumwambia kuhusu hili swala, anasema pengine itakuwa ni wasiwasi wangu. Na imefikia hatua ni heri niwe naumia mimi mwenyewe taratibu taratibu kuliko kumwambia mke wangu, kwa sababu mimi naona tuelewani.
Bwana Mboteko, ni kweli mkeo yuko sahihi. Kuwa wachawi ndio wapo wengi mtaani, sawa? Lakini sio kila muda anakuja kukuloga wewe bwana Mboteko. Niamini mimi rafiki yako.
Wewe ni mshenzi nini wewe?
Yashakuwa hayo tena, mimi mshenzi.
Eti eh?
Yeah.
Ah, hivi bwana Korosho ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, nilikuwa naelekea hapo kwa Sadara.
Kwa Sadara eh? Sasa kwa sababu ulikuwa unaelekea kwa Sadara, nenda kwa huyo Sadara wako huko. Maana naona wewe unataka kunichanganyia vitu visivyokuwa na sababu za msingi hapa. Naomba ufungashe hizo spoku zako na uende kwa huyo Sadara wako kabla sijakupiga na hii fimbo.
Yashakuwa hayo tena bwana Mboteko.
Eh bwana, nitakupiga na hii fimbo. Nasema nenda huko huko na kwenda huko. Kwa bwana Sadara wako huyo.
Mimi naenda.
Unasubiria nini? Nenda, mwana kwenda wewe.
Bongo kuishi kazi kweli.
Mtazame kofia yake kama vile ndavyo ya kui. Yaani wewe unakuja hapo kuniletea nani ujinga ujinga afu ndo tunaongea vizuri hapa afu kuja kwamba kama mshenzi nini wewe? Ebo. Imafu inu.
Ah, yaani wewe umetoka nyumbani kule mkuja kupata kwa matunda fupi cheni ni tuputupu, si ndio?
Wewe nani amekuleta? Amekuita? Eh?
Usinigune nileta.
Eh? Ah.